Pokea salamu. Leo nimefika saa 8 ya usiku, nimetoka nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulikuwa huko. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nimetoka huko saa 6. Kwa hivyo tumefika saa 8. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ni mwema, ametupa safari njema ya baraka.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Umepokea salamu? Amen za wazazi. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo leo kuna ujumbe wako.
Amen.
Haleluya. Na ninataka mtu anasema amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Na ujumbe wa Bwana siku ya leo, Mungu anaenda kututetea. Haleluya.
Amen.
Haijalishi ni mangapi umekutana nayo. Leo nimetumwa nikwambie kuna Mungu anatutetea siku ya leo. Arogocwo Ngai.
Amen.
Bwana apewe sifa. Hebu tupigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kwa hivyo, kwa majina yangu naitwa Reverend Florence Githinji na hudumu na haya madhabahu ya Progressive Faith Church chini ya askofu wetu ambaye ni Askofu Duncan. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninajua ya kwamba ya aliyeanza kazi hii, asifiwe Bwana. Wafilipi 1:6. Wafilipi 1:6 inasema aliyeanza kazi hii arogocwo Ngai. Huyo aliyeanza kazi hii ya Progressive Faith, aliyeianza yeye ndiye ameshika mwanzo na ameshika mwisho. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo nataka nitie mtu nguvu, nimwambie hata wewe siku ya leo aliyeanza kazi njema ndani yako. Haleluya. Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Aliyeanza kazi njema ndani yako anakuja kuitetea. No matter wamesema nini, hata kama wamepitisha nini, leo nimekuja kukuambia aliyeanza kazi njema anakuja kututetea. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndĩrenda kwarĩria mũndũ. Haleluya. Nikwambie ya kwamba aliyekuchagua, aliyekubali uzaliwe siku ya leo anaenda kukutetea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jumbe wa Bwana unatoka katika Zakaria 4 kuanzia mstari wa 6. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu kuna Mungu anatutetea. Na maandiko huwa yananiambia ahadi ya Bwana. Ahadi ya nani?
Ya Bwana.
Haleluya.
Amen.
Ahadi ya Bwana ni lazima itimie. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kama kuna jambo uliota hata kama ukiwa mdogo na Mungu akakufundisha ukiwa mtu mashuhuri, kuwa mtu amebarikiwa, nataka nikwambie ahadi ya Bwana itafikiana. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ahadi ya Bwana ikifikiana, haleluya, maadui ni lazima waaibike.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo leo nimekuja kukuambia ahadi ya Bwana aliyekuahidia ya kwamba Mungu amekuita na amekuita barikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Utabarikiwa. Arogocwo Mwathani.
Amen.
Kwa maana ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Milele.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Alinena na Musa. Aliponena na Musa, ahadi yake juu ya Musa ilifikiana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo nataka kunenea mtu, uko na ndoto kubwa, uko na maono kubwa, kuna mipango umepanga. Haleluya.
Amen.
Nataka nikuambie ahadi ya Bwana juu yako itafikiana.
Itafikiana.
Haleluya.
Amen.
Na kama umefika sema amen. Zakaria 4, Zakaria 4 kwambĩrĩria mũraini wa gatatũ kuanzia mstari wa 6. Kama umefika sema amen. Zakaria 4 from verse 6. Naye akaniambia pia niseme neno hili la Mwenyezi Mungu kumhusu Zerubabeli. Mwenyezi Mungu wa majeshi asema hivi, huwezi kushinda kwa nguvu na kwa uweza wako Mwenyezi mwenyewe. Hauwezi kushinda kwa nguvu ama kwa uweza wako mwenyewe, bali kwa msaada wa Roho wa Mungu, kwa msaada wa Roho yangu mimi Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyu ni Bwana. Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema vizuri ya kwamba Roho wa Mungu akachukua Zakaria akampeleka kwa Zerubabeli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ujumbe wa Bwana ulifikiwa Zakaria akaelekezwa kwa Zerubabeli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu ni Zakaria na alikuwa nabii. Kwa hivyo Mungu akamuongoza aende kwa Zerubabeli ili amwambie ya kwamba hautashinda kwa mwili na damu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Uko hapo umepitia katika changamoto, uko hapo umepitia katika uchungu. Leo nimetumwa nikwambie, hautashinda kwa mwili na damu. Halo, asifiwe Bwana.
Amen. Amen.
Leo nimekuja kutia mtu nguvu, nimwambie utashinda kwa ajili ya uweza wa Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Leo kuna mtu atashindaniwa vita.
Amen.
Leo kuna mtu atainuliwa siku ya leo.
Amen.
Haijalishi changamoto inawaka kama moto. Haleluya.
Amen.
Hata siku moja kuna mwimbaji aliimba. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema ya kwamba hata kama ninapitia katika changamoto la moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama majaribu inawaka kama moto, Bwana nisaidie kushinda. Haleluya.
Amen.
Leo ninanenea mtu ambaye changamoto imewaka, shida imekufuata, mazito imekufuata, uchungu umekufuata. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Leo nimetumwa nikwambie kama vile Zakaria alitumwa kwa Zerubabeli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ndiye Zerubabeli wa siku ya leo.
Yes.
Bwana anakunenea, anakuambia ya kwamba hautashinda hiyo vita kwa mwili na damu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Oh yes.
Hautashinda hiyo vita kwa uweza wako. Haleluya.
Amen.
Hautashinda hiyo vita kwa pesa zako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Utashinda hiyo vita kwa ajili ya nguvu za Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana ni arogocwo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utashinda kwa ajili ya uweza wa Bwana. Mungu akachukua roho wa Bwana, akachukua Zakaria, akampeleka kwa Zerubabeli. Haleluya.
Amen.
Akamwambia Zerubabeli, hautashinda kwa uweza wako.
Niguo.
Leo ninataka nikwambie ya kwamba yale unapitia, mtu wa Mungu, hautashinda kwa kuweza kwako.
Amen. Hautashinda kwa uwezo wako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hautashinda kwa mafikira zako.
Amen.
No. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo vita unayopitia, hiyo changamoto unayopitia, leo nimetumwa nikwambie, iachilie kwa Bwana.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Patia Mungu hiyo hitaji lako, patia Mungu hiyo uzito unayopitia. Huyo Mungu anatuambia ya kwamba katika Yeremia anatuwaza mawazo mema.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Zerubabeli alikuwa mtu tu kama mimi ama wewe, lakini akapitia kauchungu fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata hapa najua kuna mtu ako na kauchungu fulani. Asifiwe Bwana. Na labda huwezi hata ambia mtu, kwa sababu zingine tunapitishiwa katika aibu ni shetani.
Amen.
Semeni shetani na ashindwe.
Shetani na ashindwe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo katika hiyo aibu unayopitia, katika hiyo uchungu unayopitia, leo kuna habari njema. Bwana apewe sifa.
Amen.
Neno linasema vizuri ya kwamba sasa Zakaria ametumwa kwa Zerubabeli. Haya, some samba. Tena akaongeza kusema, je, mlima huu ni kizuizi? La, wewe Zerubabeli utausawazisha, wewe usawazisha ujenzi mpya wa hekalu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka uone mwenye ametumaniwa, Roho wa Mungu anamnenea vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Zerubabeli, kuna mlima ulio mbele yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka uweke huo uzito ulio mbele yako ni kama mlima. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye Zerubabeli Mungu akamwaza mawazo mema. Leo kuna mtu atawazwa mawazo mema.
Amen.
Huo mlima ambao umekutesa, huo mlima ambao umekuletea aibu, huo mlima ambao umekusukuma kwa madeni, huo mlima ambao umekusukuma kukataliwa, leo kuna habari njema.
Amen. Yes. Yes.
Hey, Bwana asifiwe.
Yes.
Na habari njema ni ya kwamba huo mlima Mungu ataufanya tambarare.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Huo mlima umekuletea changamoto.
Yes. Yes.
Hey, Bwana asifiwe.
Hey. Amen.
Mungu anataka nikunenee nikwambie ya kwamba huo mlima, halo, kila mtu si atazame mlima.
Halo. Eh,
O mũndũ ndakĩrĩ na kĩrĩma kĩrĩa kĩmũgĩtĩire hinya.
Mũno.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Huo mlima hebu utazame sasa.
Ninauona.
Haleluya. Wengine wanaweza jiuliza, ĩthiri ũyũ nĩ ũkarĩhĩka. Haleluya.
Ni kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ĩ Italipika kweli? Huu mlima wa kukataliwa, huu mlima wa kukosa kazi kweli unaweza badilika. Haleluya!
Unaweza.
Leo nimekuja kukwambia Yesu anaweza.
Anaweza.
Hey, huyu Mungu anaweza jameni.
Anaweza.
Haijalishi wa mlima umekaa nayo miaka gũtiramakania wĩikarĩte na kĩrĩma kĩu miaka igana.
Yes. Nĩguo.
Leo ni ya kwamba maandiko inatuambia ya kwamba na huyu ni Roho wa Bwana ametumwa ndani ya akiwa ndani ya Zakaria anenee Zerubabeli.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Kanisa la Bwana, sisi ndiye tunanenewa siku ya leo. Nataka nikwambie ewe Zerubabeli, huo mlima je, huo mlima ulio mbele yako unautazama namna gani? Ambia mtu hapa ni kuinua imani.
Hapa ni kuinua imani.
Haleluya!
Amen.
Hebu ambia mtu ni kuinua imani.
Hapa ni kuinua imani.
Mlima haitaporomoka hivyo tu, inahitaji mtu ambaye ni mwombaji.
Amen.
Ndio ushindaniwe na huu mlima ukuwe tambarare. Step number 1, maombi. Asifiwe Bwana.
Amen.
Hey, haleluya. Si hata Yesu siku moja aliambia wanafunzi wake mapepo zingine zinahitaji mpaka mtu aingie kwa fasting.
Amen. Amen.
Haleluya. Kwa hivyo nimekuja kukwambia hata milima ingine inahitaji uingie kwa maombi ya kufunga.
Amen. Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Bwana pewe sifa. Kwa hivyo mlima ambao umesimama mbele yako, my dear friend, ni lazima upende maombi. Ambia mtu maombi.
Ni lazima upende maombi.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Tunapopenda maombi, maombi inaweza penya hata kama ni mlima wa uchawi, hata kama ni mlima wa manabii wazee.
Oh, amen.
Hey, haleluya. Maandiko inatuambia ya kwamba it breaks every yoke.
Oh, yes.
Haleluya. Maombi inavunja vunja.
Inavuja.
Haleluya.
Amen.
Inavunja kila mipaka, inavunja kila mipaka, hata kama ni ya manabii wazee ambao wamekuwa wachawi wa kiroho, na washindwe kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Hey, inua mkono, somebody sema mimi sitazuiliwa tena.
Mimi sitazuiliwa tena.
Haleluya.
Amen.
Sitawekewa mipaka tena.
Sitawekewa mipaka tena.
In the mighty name of Jesus.
The mighty name of Jesus.
Na huu mlima ulio mbele yangu, hey, utaniondokea ili nipite kwa jina la Yesu.
Utaniondokea wewe mlima. Yes.
Hapa kuna mtu atashindaniwa siku ya leo.
Amen.
Huo mlima ambao umesimama mbele yako, Mungu amenituma nikwambie ya kwamba ataufanya tambarare na ufanye tambarare juu ya maisha yako, na huo mlima ufanyike tambarare katika jina la Yesu.
Hey. Amen. Oh yes. In the name of Oh yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Huu mlima umekuletea mpaka stress. Wengine hata wameshikwa na pressure. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwenda kuwekelewa kwa kupimwa inapiga mpaka kelele. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa sababu pressure imepanda, imepanda. Haleluya. Kwa sababu ya mlima. Hey, hey.
Hey.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Hebu turudie na wewe samba tena.
Amen.
Tena akaongeza kusema, je, mlima huu ni kizuizi? Haleluya.
Amen.
Ninajua hapa watu wamezuiliwa na milima.
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Hapa kuna watu wamezuiliwa na milima kabisa.
Kabisa.
Unajaribu kuomba, unasikia hakuna pahali hii maombi inaenda.
Ni kweli.
Hey, si Mungu anauliza, je, hiyo mlima imekuletea pressure?
Hey.
Unajua ya kwamba imekuwa kizuizi. Unaamini siku ya leo Bwana atafanya hiyo mlima tambarare.
Amen.
Haleluya. Sijui kama kuna mtu ninanenea jameni.
Amen. Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Hiyo mlima ni Roho wa Mungu anauliza Zerubabeli, je, huo mlima umekuwa kizuizi kabisa?
Ni kweli.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Hapa labda kuna mtu ako na mlima wa kukataliwa.
Ni kweli.
Kuna mtu hapa mlima wa kuwa jobless.
Amen.
Ukienda kutafuta kazi na ulikuwa unasikia hapo watu wanachukuliwa. Ukifika kwa sababu kuna mlima iliyo mbele yako, unaambiwa already watu wamefanya nini?
Wamechukuliwa.
Wamechukuliwa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Milima yote ya kukataliwa ituondoke.
Ituondokee.
Haleluya.
Amen.
Milima yote ya kukataliwa iondoke mbele zetu.
Oh yes.
Milima yote ya kukaa bila kazi iondoke mbele zetu.
Iondoke katika jina la Yesu.
Ninakutangazia ushindi.
Oh yes.
Oh, haleluya!
I receive.
Pokea ushindi, pokea ushindi ili uweze kutumikia Bwana na ili ufaulu kwa jina la Yesu.
I receive. I receive. Oh yes. I receive.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Neno la Bwana linaendelea. Je, mlima huu ni kizuizi? La. Wewe Zerubabeli utausawazisha wewe, utausawazisha wewe, utausawazisha wewe Zerubabeli, utausawazisha wewe. Asifiwe Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni sisi tunanenewa, mimi na wewe. Huu mlima Zerubabeli anatiwa nguvu, anaambiwa utausawazisha. Bwana pewe sifa.
Amen.
Nataka nikwambie siku ya leo, huo mlima hautakutawala tena, hautakuzuilia tena.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Huo mlima umekuwa kizuizi mbele zako, umeamua kutumikia Bwana, lakini vita inawaka kama moto. Haleluya.
Amen.
Leo nimekuja kukwambia ya kwamba mlima utafanyika tambarare.
Utafanyika tambarare.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Hata kama ni mlima wa magonjwa, Mungu wetu anaponya. Bwana pewe sifa.
Amen.
Unajua kuna milima ingine kwa sababu kuna magonjwa fulani, ukisema utaingia kwa maombi huwezi, kwa sababu kuna magonjwa.
Kuna magonjwa.
Sio ni mlima.
Ni mlima.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Naye huyu Mungu ni mwema, anasema ataifanya tambarare.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Atafanya hiyo shida imekusumbua miaka mingi tambarare kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Tuendelee na neno. Tumefika 8. La, wewe utaanza ujenzi mpya wa hekalu, na wakati utakapoliweka jiwe la mwisho, watu watashangilia wakisema ni zuri na ni zuri. Asifiwe Bwana.
Amen.
Zerubabeli anaelekezwa na Bwana, kwa sababu mlima uliokuwa mbele ya Zerubabeli ni kuhusu ujenzi wa hekalu. Halo.
Halo.
Hata sisi tunatazama kama kanisa tuko na mlima.
Ni kweli.
Halo.
Halo.
Tunataka kujengea Mungu. Bwana pewe sifa.
Amen.
Lakini tunashindwa. Mahali tumefika kweli tumemwaga mawe, tumemwaga mchanga. Lakini kuna pesa tunahitaji ya riba. Bwana asifiwe, ya cement.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Zerubabeli akaambiwa Mungu atafanya kila kitu kiwe tambarare na utaanza ujenzi wa hekalu.
Amen.
Haleluya.
Hey.
Leo nimekuja kukuambia ya kwamba hiyo mambo ambayo imekulemea miaka mingi, Mungu ataifanya iwe tambarare na utaanza mpya.
Hey. Oh yes. Amen. Oh yes.
Haleluya. Pokea new beginning in the mighty name of Jesus.
I receive. I receive.
Ninatangaza upokee mwanzo mpya ambayo hautazuiliwa hata wakijaribu kuinua vita, na Mungu akawanyamazishe.
I receive. Oh yes. Hey. Amen.
Hata kwa haya madhabahu nimekuja kutangaza new beginning upon this ministry.
Oh yes. Oh. Hey.
Ninatangaza new beginning.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Zerubabeli akatiwa nguvu na Bwana. Leo tunaenda kutiwa nguvu na Bwana. Halo.
Halo.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Tunapokea nguvu mpya, kwa maana ujenzi wa haya madhabahu utaendelea kwa jina la Yesu.
Amen.
Zerubabeli alikuwa na kilio kwa sababu alikuwa anahitaji kujengea Mungu madhabahu. Haleluya.
Amen.
Lakini shida ilikuwa imeambatana na yeye. Na ndio unaona Roho wa Mungu anamtumania, anatuma Zakaria. Halo.
Halo.
Hata nasi ni sisi tunanenewa. Haleluya.
Amen.
Wana progressive, Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama haleluya, ujenzi umekaa kama mlima, leo Mungu anaachilia new beginning.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Nĩ tũgwakĩra Ngai.
Nĩtũgwaka.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Haya, maandiko inaendelea kusema. Neno la Mwenyezi Mungu likanijia, Zerubabeli ameuweka msingi ya hekalu, naye pia atalikamilisha. Hiyo yatakapofikia watu wangu watajua kwamba mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi ndimi niliye kutuma kwao. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Zerubabeli, hakikisho ama ahadi ya Bwana ikashuka juu ya Zerubabeli. Haleluya.
Amen.
Wewe kuna mambo umekuwa ukiombea, kuna mazito imekukuta, unajaribu kuomba unasikia kama haiendi. Halo.
Halo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo Bwana anasema ya kwamba anaachilia ahadi jipya. Haleluya.
Amen.
Na ujue ahadi ya Bwana sio kama ya mtu.
Niguo.
Ahadi ya Bwana hata sio kama ya Bwana. Wale wamama wako na wazee. Najua Bwana anaweza kukwambia nitakupeleka outing, takulipia trip Zanzibar, lakini akose.
Ni kweli.
Haleluya.
Ni kweli.
Rafiki anaweza kukuahidia kazi, lakini ifike mahali aone rafiki mwingine ampe kazi.
Ni kweli.
Haleluya.
Oh yes.
Leo nimekuja kukwambia ahadi ya Bwana itatimia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ahadi ya mtu inaweza kosa kutimia. Ahadi ya wamama wale wako na wazee, wazee wao ahadi zao zinaweza kosa kutimia. Lakini ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Oh yes. Haivunjiki.
Nimekuja kuachilia mtu neno ya kwamba ahadi ya Bwana haitavunjika milele juu yako.
Haitavunjika.
Aliahidia Zerubabeli ya kwamba atakapoanza msingi wa hekalu ataimalizia. Leo nimekuja kukuambia aliyekuita, aliyekuchagua atakuja kukutetea.
Oh yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Oh yes. Hey.
Hey, haleluya.
Hey.
Hey, Bwana pewe sifa.
Amen.
Hapa ndio watu watafika waulizanange, na huyu mtu kweli ni maombi.
Ni maombi, sio uchawi.
Amen. Bwana asifiwe. Na wewe unainuka na unasema haya ni maombi, sio uchawi.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Leo kuna mtu anaanziwa upya.
Amen.
Leo kuna mtu anaachiliwa failo jipya.
Hey.
Leo kuna mtu anatetewa.
Hey.
Leo kuna ndoa inatetewa.
Oh yes.
Leo kuna kazi inatetewa.
Hey.
Leo kuna huduma inatetewa.
Hey.
Kwa maana ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Amen. Hey. Haivunjiki.
Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe.
Oh yes. Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Leo ahadi ya Bwana inaachiliwa kwa madhabahu haya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Onawe mũthĩ Ngai nĩararekereria kĩrĩkanĩro kĩerũ.
Amen.
Haleluya. Bwana pewe sifa. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Haivunjiki.
Ya watu inaweza vunjika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ya Bwana haivunjiki kamwe. Zerubabeli akaambiwa, ahadi yangu nikiwa mimi Mungu, utaweza kuanza hiyo msingi wa hekalu na utaimalizia.
Kabisa.
Hey, Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo tumekuwa tuking'ang'ana watu wa Mungu. Tumeng'ang'ana, tumeng'ang'ana. Leo Mungu anaachilia ahadi. Haleluya.
Amen.
Hey, pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ni ahadi ya Bwana haivunjiki.
Haivunjiki milele.
Ni ahadi ya Bwana.
Haivunjiki milele.
Oh, ni ahadi ya Bwana.
Haivunjiki milele.
Oh, ni ahadi ya Bwana.
Haivunjiki milele.
Ni ahadi ya Bwana.
Haivunjiki milele.
Oh, ni ahadi ya Bwana.
Haivunjiki milele.
Leo ahadi ya Bwana haitavunjika milele.
Oh yes.
Wamejaribu kupigana na wewe, wamejaribu kukuinukia, wamejaribu kukuwekea mipaka.
Eh. Eh. Eh.
Leo nimekuja nikwambie ahadi ya Bwana inaenda kuachiliwa juu ya maisha yetu.
Oh yes. Eh. Oh yes. Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Usijali kwa uchungu umepitia, usijali kwa mazito umepitia.
Ni kweli. Amen.
Leo Mungu anaachilia ahadi jipya.
Ameachilia.
Haleluya.
I receive.
Hapa kuna watu watashindaniwa na Mungu.
Oh yes.
Ninahisi kuna watu Bwana atawatetea kwa njia kuu.
Oh yes.
Haleluya.
Eh.
Waliokuonea, waliokuinukia, waliorusha vita kwako watakuja kujua ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hey.
Habari ya siku ya kwamba ni ya leo ni ya kwamba ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Zerubabeli alikuwa anaona mlima kubwa sana, kwa sababu labda akijiangalia hakuwa na matirio. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata hakuwa anajua nitaanza msingi namna gani, lakini Mungu alimuwaza.
Amen.
Halo, leo ni sisi tunawazwa na Bwana.
Halo. Amen.
Haleluya.
Oh, ni wazo baba.
Na Mungu akikuwaza, Bwana apewe sifa.
Eh. Amen.
Mungu akiwaza hiyo biashara yako, haleluya, akiwaza familia yako, Again.
Eh. Amen. Oh yes.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Roho wa Mungu akawaza Zerubabeli. Hapa kuna watu watawazwa na Roho wa Bwana.
Baba ni waze.
Jehova.
Eh.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Yandorobo kantalianda. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na Mungu akiachilia mawazo mema juu yako. Bwana asifiwe.
Amen.
And God said no, yes, nobody can say Bwana apewe sifa.
No. Amen.
Kwa hivyo maandiko inasema vizuri ya kwamba ati neno la Mwenyezi Mungu likamjia Zerubabeli, ameuweka msingi ya hekalu, naye pia atalikamilisha hivyo yatakapotimia. Watu wengi, watu wangu watajua kwamba mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi ndimi niliyekutuma kwao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Walioona kama ndoa yako hakuna pahali inaenda, waliotazama watoto wako wakaangalilia sura ama wakawatazama na mafikira zao, wakaona hawa hakuna kusoma wanaweza soma.
Eh. Amen. Mm.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wengi wetu wakatazamwa wakaonekana wako na nyota ya huduma, lakini wakasema hautatumikia Bwana.
Eh. Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Leo nimekuja kukwambia ya kwamba asifiwe Bwana.
Yes. Amen.
Leo Mungu anaanza msingi mpya.
Amen.
Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Zerubabeli akatiwa nguvu, na nimekwambia hapo kwa Zerubabeli uandike jina yako. Arogo shogai.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Oh.
Andika jina lako.
Eh.
Hapo Zerubabeli anaambiwa msingi utaanza. Hata wewe weka jina lako na utangaze, mimi sasa ndoa yangu itaanza msingi mpya. Watoto wangu wanaanziwa msingi mpya.
Mimi sasa Amen.
Huduma hii ya Bwana inaanza msingi mpya.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Na Mungu akaapa akasema ya kwamba hata wakati utaanza msingi itamalizika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa kuna watu watashindaniwa.
Amen. Nishindanie Baba.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo ambayo ulikuwa unaona kama haiwezekani. Haleluya.
Amen.
Inawezekana kwa jina la Yesu.
Niguo.
Haleluya. Kwa maana Bwana ameachilia msingi mpya na ahadi yake haivunjiki milele.
Niguo. Milele.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Nataka uone ya kwamba saa zingine huwa tunashindwa na vita kwa sababu unajiita wewe mwenyewe mkutano, unajiuliza kwetu, tazama Mungu, hakuna mtu amesoma sana, hakuna mtu anaweza ni support.
Ni kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa unaangalia CV yako, unajiita mkutano, unaangalia CV yako, unaangalia, unaona baba ya baba yangu, guka yetu, sijui nani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa Mungu atazami hiyo. Haleluya.
Amen.
Akianza msingi juu yako, hata kama watu wengi hawakufika mahali, wewe utafika kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe. Hata kama kwa nyumba yenu ilisemekana ya kwamba hakuna mtu anaweza enda pahali, wewe utaenda. Hey.
Utaenda.
Hey. Bwana asifiwe.
Hey.
Sijui kama kuna mtu ninanenea.
Yes.
Leo nimekuja kukuambia, akianza muziki haitazuiliwa.
Hey. Hey. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hey.
Alianza msingi wa hekalu, Zerubabeli akamalizia hekalu.
Hey. Hey.
Leo hata sisi tunamalizia kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Hapa kuna watu watapokea baraka zao, waliotenganishwa na baraka zao, Bwana atawarejesha kwa jina la Pigia Yesu makofi mazuri.
Oh, yes. Yes. Oh yes. Amen.
Unajua saa zingine hata huwa tunaanza biashara, ukitazama saa zingine watu husema kawira gaka gakwa kana kama kamefunga macho. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukicount sales, ukicount unaona Mungu hapa nifanye nini? Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu siatembelee hiyo biashara.
Amen.
Haleluya. Natuma mkono wa Mungu kwa mabiashara zetu.
Niguo.
Bwana aachilie kibali na ijulikane.
Achilia Baba.
Haleluya.
Eh.
Hapo unafanyia kazi, kuna mtu wa Mungu ambaye amepiganiwa na Yesu.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya. Kwa maana favor ikishuka huvunja kila mipaka.
Ni kweli.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa maana favor ikishuka unaingia mpaka mahali hujawahi ingia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa maana favor ikishuka imefanya nini?
Imeshuka.
Imeshuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama uliwekewa mipaka, Na ikapitishwa na kambi ya maadui, wewe hautapata kazi.
Niguo.
Haleluya.
Amen.
Kwani maadui wameshinda Mungu? Na ndio neno la Mungu linasema Yeremia 32, yes, Yeremia 32 verse 27.
Mako chini ya Mungu.
Yeremia 32 verse 27. Yeremia 32 verse 27. Yes, ninakumbuka hivyo. Inasema vizuri ya kwamba Yeremia 32 verse 27. Hebu tusome hiyo laini moja tukirudi kwa neno ambalo tunasoma. Inasema hivi, Yeremia 32 verse 27. Kwa hiyo mimi Mwenyezi Mungu nasema hivi, ninautoa mji huu kwa Wakalidayo na kwa Wakalidayo 27. Sorry. 27. Sorry, wacha nisome 26 and 27. Ndipo Mwenyezi Mungu akaniambia, tazama, mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wa watu wote, hakuna lolote lililoniweza. Bwana asifiwe. Hebu turudie, umefika Yeremia 32 verse 26 na 27.
Amen.
Ni kuonyesha hakuna jambo gumu mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Inasema vizuri ya kwamba ndipo Mwenyezi Mungu, sasa huyu ni Yeremia. Mwenyezi Mungu akamwambia Yeremia. Haleluya. Ndipo Mwenyezi Mungu akakwambia wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo Mwenyezi Mungu akaniambia mimi Reverend. Bwana asifiwe.
Amen.
Tazama, mimi ndimi Mungu.
Hey.
Hey, mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wa watu wote. Hakuna lolote lililoniweza kunishinda.
Niguo.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo wanaokuendea hawawezi shinda Mungu.
Ni kweli.
Hey!
Hey.
Wanaoendea hii kazi ya Bwana hawawezi wakashinda Mungu.
Hey. Ni kweli.
Wanaoendea ndoa yako hawawezi wakashinda Mungu.
Hawawezi.
Pigia Yesu mwana wa mabwana makofi. Kwa maana anasema mimi ndimi Mungu.
Oh.
Tazama, ni jambo gani mzito mbele zangu?
Amen.
Kwa nini tuogope jameni?
Amen.
Hey! Bwana asifiwe.
Amen.
Waliosema hakuna pahali unaenda hawawezi wakashinda Mungu.
Amen.
Usiogope tena. Haleluya. Ambia mtu usiogope tena.
Usiogope tena.
Haleluya jameni. Kwa maana maandiko imetuhimiza hakuna jambo gumu mbele za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Kwa nini uogope? Wacha kuogopa tena huyo mlima. Kwa sababu unasema mimi kila asubuhi naamka natafuta kazi nakosa. Nikiamkia hii asubuhi nyingine nakuta imeisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Je, Mungu anauliza ni jambo gani gumu mbele zake?
Hakuna jambo ngumu mbele za Mungu.
Turudi kwa neno la Bwana. Zakaria 4 tunaendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikimalizia inasema hivi. Maendeleo ya ujenzi wa hekalu yanayoonekana madogo na watu. Sorry, maendeleo ya ujenzi wa hekalu yanayoonekana madogo na watu wanayadharau, lakini watamuona Zerubabeli akiendelea kuijenga hekalu nao watafurahia. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Bwana apewe sifa. Ati maendeleo ya ujenzi, maendeleo ya maisha yako, maendeleo ya ndoa yako, maendeleo ya hiyo biashara.
Amen. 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 Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, Mungu anatushindania.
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 Amen.
Yerusalemu maendeleo ya ujenzi wa hiyo hekalu. Haleluya.
Amen.
Hiyo mambo unaona kama haiwezekani.
Niguo.
There is power.
There is power.
Haleluya.
Oh yes.
Huyu Mungu ni supernatural power.
Oh.
Akisema kunakuwa na njia na kutakuwa.
Utakuwa.
Haijalishi walisema nini.
Niguo.
Lakini leo Bwana anasema ahadi yake ni lazima itimie.
Amen.
Aliyeanza kanisa hii, aliyeanza madhabahu haya ni Mungu wa Israeli.
Ndio. Amen.
Na yeye ndiye anatunenea, anatuambia maendeleo ya ujenzi wa hekalu hii Asifiwe Bwana.
Amen.
Hebu tusome tena jameni. Maendeleo ya ujenzi wa hekalu hii yanaonekana madogo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua watu wakitazama wanaonanga na muonere mundu wake.
Niguo.
Mambĩrĩirie na matirĩkagia. Hello.
Halo.
Hata kama maendeleo ya ujenzi huu inaonekana ikiwa madogo, hata kama hiyo biashara yako inaonekana ikiwa dogo, kuna Mungu ataipanua kwa jina la Yesu.
Eh. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atatengeneza njia.
Niguo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata kama hiyo biashara inaonekana ikiwa dogo, hata kama unaonekana uanzilishi wa maisha yako ni mdogo.
Niguo.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba hata kama inaonekana ikiwa wadogo na watu. Hebu kurura hii laini. Inasema madogo na watu wanayaidharau. Hebu imagine. Najua hapa kuna mtu amedharauliwa.
Mm.
Mnamuonaga aje? Kazi huku ni kuombaomba tu.
Mm.
Na kwa nini nyumba yake iko na shida? Si mnaona kudharauliwa?
Ni kweli.
Ninanenea mtu hapa amedharauliwa.
Eh.
Hey, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata mimi kuna siku moja nilidharauliwa. Anaombeanga watoto wa wenyewe na wake ni aremire. Shindwe. Bwana asifiwe.
Shindwe. Amen.
Lakini siku hizi Mungu ametenda. Haleluya.
Amen.
Ninanenea mtu ambaye amedharauliwa.
Niguo.
Hata ukipita wanakuonyeshananga na vidole.
Eh.
Ule kazi yake ni kuomba, ule kazi yake ni kushinda kwa kanisa, na kwake kumejaa shida.
Eh.
Hata kama umedharauliwa jameni, hata kama hii kanisa imedharauliwa, hata kama imedharauliwa na watu, kuna Mungu anashuka na kuachilia mapenzi yake.
Ni kweli. Eh. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Oh, yes.
Haleluya.
Mm.
Ati maendeleo ya ujenzi wa hekalu yanayoonekana madogo na watu wanayadharau, lakini watamwona Zerubabeli akiendelea kuijenga hekalu na watafurahi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata kama umepitia uchungu jameni, umedharauliwa na watu kwa sababu umekaa kama mtu hana mbele wala nyuma.
Eh.
Leo nataka nikwambie, watakuona tu.
Wataniona.
Waliokudharau watakusalimia kwa heshima.
Amen.
Waliokudharau watakusalimia kwa heshima.
Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Haleluya.
Amen.
Waliokudharau wakatazama wakaona wewe hauna mbele wala nyuma.
Ni kweli.
Mungu atatengeneza njia
Oh, yes.
na hata watakuja kuambia utanitafutia kazi.
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana Mungu atatenda jambo.
Amen.
Ahadi ya Bwana ikishuka inavunja kila mipaka. Ahadi ya Bwana ikishuka, na ishuke siku ya leo.
Ishuke.
Pokea ahadi ya Bwana.
I receive.
Pokea ahadi ya Bwana.
I receive.
Hata wanaosikiza mitambo yetu na watabiri wapokea ahadi ya Bwana.
Mm. I receive.
Hata kama kuna mahali ulidharauliwa, kaambiwa kuna mahali unaweza enda, leo nimeachilia ahadi ya Bwana.
Mm. Mm. Amen.
Na sisi zote kanisa tupokee ahadi ya Bwana.
Amen.
Hata kwa haya madhabahu ipokee ahadi ya Bwana, ili waliodharau hii kanisa wachaone Mungu akiishindania.
Mm. I receive. Mm. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ahadi ya Bwana tunaipokea siku ya leo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ninajua umedharauliwa, kidole umeonyeshwa, kunenwa umenenwa.
Niguo. Eh.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Mm.
Umenenwa kabisa.
Kabisa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ninakwambia waliokunena, haleluya, ndio watatumiwa na Mungu watoe ushuhuda na waseme, na ule mama, na ule mzee, na ule mwanarika, huyo ni mtu wa Mungu.
Amen. Niguo. Eh. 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 Kabisa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kwa maana kuna mambo Mungu atakutendea.
Amen.
Tunavuliwa nguo ya aibu, tunavalishwa nguo ya kibali kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hata kama kuna mahali umefika umekaa kama umefika mwisho, nataka nikwambie, maandiko imetunenea ni Zerubabeli alikuwa ananenewa kuhusu ujenzi wa hekalu.
Mm. Niguo.
Wewe ndiye Zerubabeli.
Mm.
Hiyo mambo yote Unaona kama ni mlima, tunaipeana kwa Bwana siku ya leo.
Yes. Amen.
Na huyu Mungu ametuambia anaifanya tambarare.
Amen.
Hey, Bwana apewe sifa.
Amen.
Inafanyika tambarare.
Kabisa.
Na hiyo milima haitakusumbua tena. Kwa jina la Yesu, Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa maana Mungu anaachilia. Maandiko imetuambia akaambia Zerubabel, ninaachilia msingi mpya. Leo kuna watu wanaachiliwa msingi mpya. Haijalishi uliwekewa mipaka na akina nani, aidha ni mababu wa mababu. Hey, Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna nguvu huvunja mipaka, huvunja limitation, huvunja kila spirit ambayo huwa ilichukizo mbele ya maisha ya Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo nataka nikunenee nikwambie ya kwamba kweli umehaibika, kweli umeonewa,
Niguo. Ni kweli.
hata umekataliwa.
Ni kweli.
Ujumbe wa leo, kuna Mungu anaachilia baraka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Anatengeneza njia mahali ulikuwa umekataliwa, unakubalika kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hey, Bwana apewe sifa.
Hey.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Mahali uliwekewa mipaka inavunjika kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa maana huyu Mungu ni mwema na ni mwaminifu.
Amen. Amen.
Tasema mubarikiwe.
Amen.
Na nikwambie ya kwamba tuzidi kutumikia Bwana bila kusukumwa.
Yes.
Tuzidi kufanya kazi ya Bwana na kujitoa na mioyo yetu.
Yes.
Kwa maana haleluya, Mungu anaachilia ahadi ya Bwana.
Amen. Amen.
Ninanenea maishani mwenyu, mpokee ahadi ya Bwana. Mahali kuna sauti ilitamuka, ninaachilia ahadi ya Bwana.
Amen.
Na hii ahadi ianze kukutetea, ianze kutetea kazi yako, ianze kutetea familia yako, ianze kutetea watoto, hata kanisa hii ahadi ya Bwana ianze kuitetea kwa jina la Yesu.
I promise. I receive. I receive. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ninataka kunena nikwambie ya kwamba ahadi ya Bwana na uipokee, uanze kufurahia maishani mwako.
Amen.
Na tusikiza, tasema Mungu awabariki na ahadi ya Bwana iachiliwe juu ya maisha yenu. Mungu na awabariki. Nataka tusimame na miguu yetu sasa. Tuambie Bwana, kwa hakika Mungu wa Israeli, nimezuiliwa ya kutosha, milima imesimama mbele yangu. Leo Bwana, naomba uachilie ahadi yako in the mighty name of Jesus. Baba, ninaomba mfalme mwema, tembelea watoto wako Jehova, waliowekewa mipaka, waliowekewa milima, milima yote ukaifanye tambarare, ili ahadi ya Bwana uiachilie juu yetu Bwana, katika jina la Yesu. Simama na miguu yako.